Kwa jina naitwa Cecilia Fungameza, ni mkazi wa Kigoma, ni mjasiriamali anaye cross border ya Manyovu. Nimekuja hapa kwenye mafunzo Dar es Salaam kwenye shirika la TGNP. Tunafurahi sana kwa mafunzo yao, yanatujenga, yanatuimarisha, yanatufanya tuwe imara tunapofanya biashara zetu za kuvuka mpaka. Tumejifunza mambo mengi sana ambayo yatatufanya tuwe imara, hasa taratibu na sheria za kuvuka mipaka. Mjasiriamali anaye cross border anapaswa kuwa na nyaraka stahiki ili asiweze kupata changamoto njiani. Awe na pasipoti, awe na nyaraka zote za mzigo wake, aelewe sheria na taratibu za kuvuka mipaka anapoingia na anapotoka. Lakini pia tumejifunza kwamba wakina mama tunapopata changamoto tupaze sauti ndani na nje ya nchi, sehemu zote za Afrika Mashariki, kwa wanawake wanao cross border, ili sauti yetu iwe ya pamoja, kwa sababu karibia mipaka yote, mfano ya Tanzania, wanao cross border changamoto zinafanana. Kwa hiyo tumefundishwa kupaza sauti kwa pamoja ili tatizo lile lionekane lina ukubwa kiasi gani, vyombo vya kisheria walifuatilie na kulifanyia kazi. Tunashukuru sana shirika la TGNP kuwainua wakina mama hasa vijijini kutoka katika uduni wa elimu wa kucross border, lakini pia kujua haki zao kama wakina mama kifamilia, kijamii, hata kitaifa. Lakini pia TGNP walikwisha tufundisha jinsi gani ya mwanamke kujiamini na kujitokeza kugombea katika nafasi mbalimbali za uongozi, kuanzia vitongoji, kuanzia vijiji, kata, diwani wa kata, mbunge. Tuachane na viti maalumu, tuingie katika kinyang'anyiro, hata ikiwezekana urais. Wakina mama tunaweza.
Jina langu naitwa Elisia Tem, natokea boda ya Horohoro, Tanga. Nimehudhuria mafunzo ya siku 5 tuliowezeshwa na TGNP. Na mafunzo tuliowezeshwa nimejua vitu vingi ambavyo nilikuwa sivijui, kwamba bidhaa, baada ya kuja yule mtu wa Afrika Mashariki akatuelekeza kumbe bidhaa ambayo inatengenezwa hapa Tanzania au unalima hapa, ukipeleka nchi za Afrika Mashariki haitozwi ushuru. Hilo tulikuwa tulifahamu. Pili, tumeelewa maana ya kutofautisha. Kwa tunajua tu kila mtu ni jinsia, tunasema tu jinsia, kumbe jinsia ni tofauti na jinsi. Sasa nimeelewa maana ya jinsi ni nini na jinsia ni nini, na ile jinsi haibadiliki, lakini jinsia inaweza ikabadilika. Hiyo nimeipata hapa, nilikuwa sijui, lakini hiyo ndio kitu ninachokijua. Na mafunzo niliyoyapata, nikitoka hapa itabidi niende kuwaelimisha na wale wenzetu ambao hawakupata fursa ya kuja huku, tuende kuwaelekeza ni nini, tuwaelekeze na jinsi ya kuvuka. Maana wengi unakuta biashara za pale, wengine wanapeleka machungwa na wanapeleka maembe, mapeazi, na yote yanalimwa Tanzania. Na kama yamelimwa na mahindi, na kama yamelimwa Tanzania, ina maana hayana ile ushuru wa forodha. Kwa hiyo mtu unakuwa unaelewa, hamna tena mtu kuwa unaenda bila kujijua. Kwa sasa hivi tunafanya kazi kwa uelewa na tumefunguliwa uelewa, ufahamu wetu umeongezeka mpaka hapo.
Naitwa Pendo Nkwila, ninakaa mkoa wa Kigoma, ni mfanyabiashara wa mpaka wa Manyovu. Nafanya biashara ya matunda pamoja na nyanya. Mimi langu naishukuru TGNP kwa ajili ya mafunzo haya. Nilikuwa sijui uelekeo, nilikuwa sijui kwamba kuvuka kuna taratibu za kuchukua pasipoti kubwa. Pili, nilikuwa sijui bidhaa ambazo zinaweza zikalipiwa ushuru wa kiforodha.